Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment. Unajua lile sakata la kina Halima Mdee na wenzake 18 ambao wao walikuwa wapo bungeni kama wanawake wa viti maalum, lakini ikawa ni changamoto pia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wakidai kwamba wakina Halima Mdee na wenzake sio wanachama hai wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba walishafukuzwa na kesi pia ikawa imeendelea mahakamani na wao kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakuridhia kuhusiana na kile ambacho walikifanya kwa kina Halima Mdee. Sasa bwana Catherine Ruge yeye pia amemvaa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Tulia, kwa kuwapiga spana na watetea wakina Halima Mdee bungeni. Katibu wa BAWACHA Catherine Ruge amefunga mazito miswada ya sheria za uchaguzi, anawavaa wabunge wanawake wanapiga spana wanawatetea wakina Mdee ambao waliwabatiza majina wakiwaita COVID-19 bungeni. Na nukuu kile ambacho amekizungumza hapa, Catherine Ruge amesema mahakama imeshatoa amri kuwa hao sio wanachama wa Chadema. Spika Tulia anawakumbatia kwa sababu anaona hamna anayemshughulikia. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Catherine Ruge. Msikie hapa kile ambacho anakizungumza Catherine Ruge kwa kile ambacho anakiona yeye ni thabiti kwa upande wake. Mimi ni Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Haya ni mambo ambayo walipaswa wayazungumze, na sio mambo sio ya kusema hujaolewa, sijui umejichubua, si unavaa nguo fupi, sijui mambo gani. Petty petty issues ndio ambazo wanazipeleka kwenye nani, wanaacha kudiscuss mambo ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi, polisi kuingilia chaguzi, serikali kutumia dola, wakurugenzi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wanachaguliwa na rais. Hayo ndio mambo yalipaswa kuzungumzwa. Ukikata rufaa unakata kwa tume, ambayo tume pia ni sehemu ya mchakato, ndio imekuteua, afu unakata kwa tume. Huwezi kupinga au kuishtaki tume. Those were the issues. Issue ya independent candidate, kwa sababu wanawake wengi hawataki kuwa affiliated na chama. Issue ya wanawake ambao, amini, wafanyakazi wa serikali ambao wanashindwa kugombea kwa sababu sheria ya utumishi wa umma inawabana 2019. Yaani kwa kweli nimekuwa so disappointed. So disappointed kwamba watu badala ya kuaddress issues za msingi wana address petty petty issues, na actually mimi nadhani this was deliberately. Kwa mimi nimesikitika sana. Alafu issue ya kwamba tunawanyanyasa hao wabunge 19 wanaoitwa wabunge, kwa sababu sio wabunge actually, hawana chama, walipaswa kuwa nje ya bunge, lakini wanakumbatiwa na serikali. Hii imetokea baada ya sisi tarehe ilikuwa Jumatatu au Jumapili kutoa tamko kupitia press release kwamba spika awachukulie hatua. Kwa hiyo akaamua kufanya spinning. Mimi nachotaka kuambia ni kwamba hawa wanawake 19 hawana chama. Hawana chama, na mahakama imesema kwamba kamati kuu ilikuwa right. Kwa hiyo uamuzi wa kamati kuu wa chama chetu ya kuwaondoa wao, kuwaondolea wanachama ina stand. Kwa hiyo wao bado sio wanachama, pamoja na kwamba mahakama ilisema baraza kuu lilikuwa lina shida, lakini bado maamuzi ya kamati kuu yako pale pale. Kwa hiyo inapaswa spika wa bunge wachukulie hatua. Kwa anachokifanya spika ni kuendelea kukanyaga katiba na kuvunja katiba, na kwa sababu they think they are untouchable, they are indispensable.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.